Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu nikupashe, nikupakulie, nikuandalie yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mkutano ambao Rais William Ruto alikuwa ameandaa na walimu 10,000 kote nchini, wote wa shule ya sekondari pamoja na shule za msingi, uliweza kugeuka nusura vita viweze kutokea, watu walimane mandondi, watu warushiane makonde, baada ya katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule ya upili KUPPET Akelo Misori alipokuwa anazungumza. Mbona Rais Ruto aweze kuita walimu wote kote nchini ama aweze kuita walimu 10,000 achanganye walimu wa KUPPET na KNUT, kitu ambacho kimesababisha karibu walimane mangumi?
Something that was being ignored and must be interrogated further is the domiciling of junior school in our primary schools. I must say this. I must say this because one element. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. This is the beauty of democracy. The beauty of democracy is everyone has got his say or a say.
Aya, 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 we have had you. Aya, aya. Aya, aya, members. Aya, aya. His Excellency, order, order. His Excellency has heard you. His Excellency has heard you. Let's be quiet, please. Aya, aya, let's be quiet, please. Let's be quiet, let's be quiet. Let's be quiet. Aya, aya, order. Aya, another issue. Another issue. So His Excellency the President has heard you. Aya, order, order. Let's be quiet.
Thank you, thank you.
So hatua hizo za walimu wa shule ya msingi kupitia kwa chama chao cha KNUT kuamua kumpigia kelele katibu mkuu wa chama cha KUPPET cha walimu wa sekondari ilianza baada ya Akelo Misori kutaka ile shule ya junior, yale madarasa ya junior secondary school yaondolewe kwenye shule ya msingi yapelekwe kwenye shule za sekondari. Sijui kama unanielewa. Yaani Akelo Misori, Secretary General wa KUPPET, aliweza kuomba kwamba ingekuwa ni bora junior secondary school iondolewe kwenye shule za msingi, primary schools, ipelekwe kwenye secondary schools, shule za upili. I think mpaka hapo nimeweza kueleza vizuri. So baada ya kuweza kusema kwamba yeye haoni haja ya mashule ya junior secondary school kuendelea kukaa primary, ingekuwa ni vizuri ya kuwe integrated, yaweze kuunganishwa na senior secondary school, walimu wa primary, walimu wa KNUT waliamua kumpigia kelele bwana Sasa mpaka nikashangaa, kwani hapakukuwepo na walimu wa KUPPET kuweza kutetea katibu wao? Mbona William Ruto anaita walimu waende karibu wapigane upande wa State House? Na furthermore, mimi sikuona Rais Ruto akizungumzia masuala ambayo yanawakumba walimu kama vile kuongeza mishahara, kujenga madarasa mengi, walimu kuajiriwa. Mimi kitu ambacho nilisikia President Ruto akinena ni kwamba ameweza kutenga nyumba za affordable houses, atahakikisha kwamba walimu hao wanapewa. Sasa unaita walimu all the way from countrywide, unawapeleka State House, unaenda kuwaambia kwamba utawapea nyumba za affordable houses. Hajaweza kuguuzia pesa za capitation ambazo zinatumwa, ambazo huwa zinachelewa kutumwa kuelekea kwa mashule, kitu ambacho kinatatiza masomo shuleni. Hapa nje wazazi wanateseka. Unakuta kwamba serikali inachelewa kutuma student capitation kuelekea kwa mashule, kitu ambacho kinalazimisha walimu kufukuza wanafunzi nyumbani waende kuleta karo, kwa sababu hakuna pesa za kuweza kuwalipa wale walimu ambao wameajiriwa na wazazi, ama hakuna pesa za kuweza kuwalipa wafanyakazi wa serikali, yaani wafanyakazi wa shule, sio serikali, wafanyakazi wa mashule. Kuna wale wafanyakazi ambao wameweza kuajiriwa na mashule mbalimbali kama vile wapishi, kuna wale ambao wanapalilia maua shuleni, kuna wale ambao wanapikia walimu, mambo kama hayo. So ajenda hiyo ya Bwana Akelo Misori kusogeza shule za junior secondary school kutoka primary kupeleka secondary haikuweza kukaa vizuri na walimu wa primary. Walikataa katakata, wanataka junior secondary school ibaki primary. Na unaona kile kipindi ambapo mtu, wacha nikuibie siri, kipindi ambapo mtu anakataa kwamba junior secondary school isitolewe primary ipelekwe secondary, kuna kitu. Imagine kuna walimu ambao wamesoma university lakini wameweza kuajiriwa, wamepelekwa waende kufundisha junior secondary school, na wao hawasikii vizuri, hawahisi vizuri. Wanataka wale ambao wamesoma colleges wapelekwe primary na wale ambao wamesoma university wapelekwe secondary waende kufunza pale. Lakini kipindi ambapo wanaajiriwa wanapelekwa primary kwenda kufunza junior secondary school, huwa wananungunika. Bana, mimi huwa natangamana na walimu hapa nje, wananungunika. Most of around 30% of my contact lists, watu ambao niko nao ni walimu, wananiambia eti wanasoma miaka 4 wanaenda kutumwa primary. So walikuwa wamesikia vizuri kwamba wao watatumwa secondary, junior secondary school iweze kuondolewa pale ipelekwe senior secondary school. Na hao walimu ndio waliweza kutuma Bwana Akelo Misori KUPPET Secretary General aende kuzungumza, lakini amepigiwa kelele vibaya sana. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kabla tujaweza kusonga mbele, tuchanganue zaidi tuone mbona walimu wa primary hawataki shule za junior secondary school, madarasa ya junior secondary school yaondolewe primary yapelekwe secondary. Unajua zamani kipindi chetu tulikuwa tunasoma, unafika class 8, una graduate, unafanya mtihani wa kitaifa, unaenda form 1. Sasa hivi hakuna vitu kama hizo. Sijui unafika grade 7, kutoka grade 7 unaenda grade 8, kwenda mbele kwenda mbele. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Vile vile wapenzi watazamaji, niliweza kuomba msaada, nichangie kidogo niweze kununua Yellow Box. Yellow Box ni kifaa ambacho ukiunganisha na kamera inakuwezesha una live stream. Hicho ni kifaa ambacho kinakuja kusaidia studio zetu hapa. Kitakuja sometimes unapata kwamba kuna rallies ambazo na nyinyi mnataka kuona. Mimi naenda pale nataka kamera yangu naunganisha na hiyo Yellow Box. Nawaletea mambo murwa mnayaangalia hapa kwa ground.
Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Hicho kifaa kinauzwa 125,000. Wakenya wameweza kunichangia 79,900 siku kwa simu. Kwa hivyo naomba mpenzi mtazamaji, tuko karibu kufikisha hapo. Mwenyezi Mungu awabariki kipindi ambapo mnaenda kutoa kidogo chenu, kile ambacho mko nacho ama kile ambacho umeweza kubarikiwa nacho. Ladies and gentlemen, unahisi ni kwa nini walimu wa shule za msingi hawataki kabisa shule za junior secondary school ziweze kuondolewa pale primary zipelekwe secondary? Wacha nikwambie hivi, nimeuliza mwalimu mmoja wa shule ya msingi, mbona hawataki junior secondary school iweze kuondolewa pale ipelekwe kwenye senior secondary school? Ameniambia kwamba Mr. Eagle Ezra, unajua most of those people who are heckling Akelo Misori ni principals, head teachers wa shule za msingi. Kumaanisha hawa head teachers kuna some capitations ambazo wanapata, kuna pesa ambazo wanapata kutoka ama kuna pesa ambazo huwa zinatumwa kuelekea kwa mashule mbalimbali ya junior secondary school kama vile ya kujenga madarasa, kulipa walimu. Sasa unapata kwamba zile pesa ndizo wananyoa, zile pesa ndizo wanapata kitu kidogo kutoka pale. Hawataki shule ya msingi iweze kuondolewa pale ama shule ya junior secondary iweze kuondolewa, shule ya msingi ipelekwe secondary. Number 2, nimeweza kuona wengine wanasema kwamba the primary teacher are comfortable by bullying the junior secondary school teachers. Anawaambia mlienda university na sisi tukaenda colleges, tuko pamoja. So hayo ndiyo yameweza kusababisha bwana ama walimu wakakataa kabisa shule ya junior secondary school isiondolewe primary ipelekwe secondary. Imagine hao walimu wote walipelekwa hapo, waliweza kuhongwa, walipewa pesa ndiposa wakaweza kwenda upande wa State House. Na nielewa mpenzi mtazamaji, but I did not get the president talk about the CBC, digital learning and school infrastructure. Sikumsikia President Ruto akisema kwamba mishahara ya walimu itaongezwa au walimu watapandishwa ngazi. Vitu ambavyo President Ruto anataka tu ni kuweza kuwaita walimu aende awaambie wawaimbe two term. Kuwaita walimu aende awaambie kwamba kuna nyumba za affordable houses. Sijui wazo lako ni lipi? Je, nyinyi mnataka shule za junior secondary school ziondolewe katika shule ya msingi ipelekwe katika shule ya sekondari, jinsi ambavyo Bwana Akelo Misori ameweza kusema, au wewe unasema kwamba wacha junior secondary school iweze kubaki pale primary? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. God bless you. God bless our country. Asanteni sana.